Habari za sasa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo tarehe 26 Februari 2026. Kwa nami Pendo Gorton ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya magari mawili ya kubeba mizigo kugongana na kisha kuteketea kwa moto katika kijiji cha Kiongozi kata ya Maisaka wilayani Babati mkoani Manyara.
Nani na mlango kiuno. Kwa tukaendelea kumuokoa, tukamvuta, tukamweka hapo, tukasubiri gari, tukampakia, tukaenda naye hospitali ya mkoa. Kwa hiyo sasa hivi ndio sisi tumetoka mkoani hospitali. Kwa hiyo yule amvunjika kiuno na mguu, na yeye yule ni aliomba lifti, sio gari ile, aliomba lifti tu Minjingu. Kwa hiyo walikuwa na huyu jamaa aliyeungua. Kwa hiyo hao gari hao, hii gari nyingine hao walishaishia zao, hao walikuwa wazima. Wa gari hii huku ambayo inatoka huku, wale ni wazima, wale wakawa wameondoka, wameruka wakaondoka. Kwa hiyo walibaki ni hao wawili, huyu na yule tuliompeleka hospitali alikuwa ndo mzima, lakini moto ulikuwa umeshamfikia. Sasa tulivyoona moto umemfikia naye anapiga kelele, ikabidi tulazimishe sana kwa kumsaidia. Kwa hiyo tukawa tumemuokoa yeye. Huyu mwingine ilikuwa ndo yani yule alikufa, ile gari lilivyogongana kama ameshakufa.
Jackson Laizer. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa eneo hili. Nilisikia kishindo kizito nikiwa nyumbani. Baada ya hapo nilisikia king'ora cha gari ya zimamoto, nikajua lazima kutakuwa kuna tukio baya limetokea. Nikaja kufika hapa nimekuta wameshashusha mipira wanaendelea kuzima moto. Tukashirikiana kuhakikisha moto utazimika na kuokoa maisha ya mtu aliyekuwa amebanwa kwenye vyuma hapo, ila tulishindwa kumwokoa kwa sababu moto ulikuwa mkali. Baada ya moto kuzimwa, tulishirikiana na polisi kuhakikisha ule mwili unaokolewa na umepelekwa mochwari. Mtu mmoja ambaye yeye tuliwahi kumtoa kabla ya moto kumfikia, na alikuwa na majeraha makubwa ya kuvunjika vunjika miguu, tulimpakia kwenye ambulance akapelekwa hospitali.
Inoti Molen, yani gari lilipoanguka ndo nani ikaungua saa hiyo hiyo. Alipoungua ndo watu wakaja wakamtoa wale watu wawili wakampeleka hospitalini.
Wananchi wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita sasa wanaweza kupumua kwa amani baada ya serikali ya awamu ya sita kukamilisha ahadi yake ya kuimarisha huduma za uokoaji na zimamoto wilayani humo. Katika hafla iliyopambwa na matumaini makubwa, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amekabidhi magari ya msaada wa zimamoto ambayo yatakuwa mkombozi mkubwa katika kukabiliana na majanga ya moto na ajali za barabarani.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vitendea kazi vitakavyohusika na uokoaji wa mali lakini vile vile na maisha ya binadamu wenzetu. Mpaka sasa tunapozungumza hivi tumeshapokea magari mengi sana. Ukienda pale Geita mjini tuna gari kubwa linaweza kubeba zaidi ya lita 10,000 kwa wakati mmoja. Ukienda pale Katoro tumepokea gari jipya na lenyewe ni gari kubwa linaweza kubeba lita zaidi ya 10,000. Leo hapa tumekabidhi gari hii. Gari hii ina matumizi ya sehemu ya patrol kwa sababu ina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuzima moto, na kazi ya pili, kama kuna ajali imetokea, mwanadamu mwenzetu amekandamizwa, kuna vifaa ambavyo vinaweza kutumika kukata yale machuma yale na kuweza kumwokoa yule ambaye anakuwa anapiga kelele au anaomba msaada bila kupata msaada kwa sababu chuma kinakuwa kimemkandamiza. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo katika mkoa wetu. Lakini ukiacha haya magari mawili, tuna gari la ambulance. Gari la ambulance si kwa ajili ya kukaa hospitalini, lakini gari hili ni mahususi kwa ajili ya huduma za barabarani. Zinatokea ajali, zile ajali tunabidi tuanze kusubiria gari la ambulance la hospitalini, labda limeshabeba mgonjwa kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo gari hili kwa ajili ya matumizi ya zimamoto litakaa kwenye highway, na sisi wanabukombe kwa sababu ni sehemu ya highway, kwa kweli muda mwingi tutatumia upande huu ili kuweza kuokoa ndugu zetu ambao watakuwa wanapata changamoto. Lakini vile vile tumepata gari ambalo lina matumizi ya kamanda wa zimamoto, lakini pia tuna gari kwa ajili ya kubeba askari wetu wanaokwenda kupambana na majanga ambayo yanatokea.
Gari hili lina uwezo wa kubeba maji lita 400 na foam compound lita 40 ambazo kimsingi zinaweza kuchanganyika, mchanganyiko huo zinaweza zikazima moto ambao umesababishwa na mafuta, kwa maana flammable liquid, diesel, petroli na kitu chochote kinachoweza kusababisha mlipuko.
Kwa hiyo gari hii ina pampu aina ya centrifugal pump ambayo ina uwezo wa kuzima moto wa awali kabla, wakati huo tunatafuta msaada mkubwa kutoka katika traki kubwa ambazo zina uwezo mkubwa wa kubeba ujazo mrefu wa maji.
Wito wangu kwa wananchi, na narudia vile vile ninavyoendelea kusema, naomba tuweze kuzingatia alama za barabarani, naomba tuweze kuzingatia sheria za barabarani. Utapoona gari la dharura uweze kulipisha. Watu wengi au waendesha wengi wa magari au wa vyombo vya moto wamekuwa wagumu kupisha magari ya dharura. Kwa hiyo wito wangu kwao, utapoona gari la dharura linakuja, naomba ulipishe. Nenda kuhudumia mwananchi, nenda kuhudumia wanajamii husika. Kwa hiyo utavoliona gari linapita barabarani, fursa kwako kulipisha hilo gari, kulipa kipaumbele liweze kwenda kwenye eneo husika.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaifanya, lakini pia nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kutoa nafasi yako, muda wako kuamua kuja kutimiza mambo haya. Na leo sisi kwetu katika wilaya ya Bukombe kulikuwa na matukio matatu, na tukio la pili tumemaliza hivi karibuni, na la tatu ni hili la kukabidhiwa kwa gari. Niseme tu kwa niaba ya wananchi wa Bukombe, sisi tumepokea kwa moyo wa shukrani kubwa kabisa, na tunaahidi kulitunza gari hili na kulitendea haki, kwa maana kwamba litakuwa linafanya kazi zile ambazo zimekusudiwa kuweza kuzifanya.
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Iringa umeiomba serikali kutoa shilingi bilioni 59.2 kwa ajili ya upanuzi wa barabara ya Mlima Kitonga yenye urefu wa kilomita 7.6, hatua inayolenga kupunguza msongamano mkubwa wa magari pamoja na ajali za mara kwa mara katika eneo hilo hatarishi. Kwa sasa barabara hiyo ina njia mbili pekee ambazo haziendani na ongezeko la idadi ya magari yanayopita kila siku. Kupitia mradi huo, TANROADS imepanga kuipanua barabara hiyo hadi kuwa na njia nne, kufunga taa za barabarani pamoja na kujenga kingo imara za usalama.
Kwa nini wajenge huko mijini huko, wajenge maflyover, washindwe kutengeneza barabara ya Kitonga ambayo ni njia kubwa hii? Zambia, Malawi, Kongo, South Africa, njia hii mizigo yote ya bandarini inapita hapa. Kwa nini sisi tupate shida kila siku tuwage tunapata matatizo ya kwenda kuwaokoa watu? Sisi wote binadamu.
Kiukweli tumepata adha kubwa kwa miaka mingi na tumepoteza ndugu zetu wengi kupitia ile barabara.
Upanuzi wa njia mbili zile gharama yake ni bilioni 59.2. Kutakuwa pia na ukarabati wa njia hii ambayo ipo existing road. Kuikarabati hiyo kilomita 7.6 ni bilioni 16.2.
Hatua za manunuzi zianze mara moja, zikutane na hatua tutaweka sisi katika budget fedha hizo, ili kuhakikisha kwamba hii ni economic corridor muhimu sana na muhimu mno. Hatuwezi hata kidogo kuacha hali iwe hivi. Magari yanayopanda yatakuwa na laini zake mbili na magari yanayoshuka yatakuwa na laini zake mbili kote katika hizo kilomita 7.
Wamiliki wa ardhi zilizotengwa kwa ajili ya viwanda na uwekezaji mkoani Mbeya wametakiwa kujisalimisha katika ofisi ya ardhi ya mkoa huo wakidaiwa kuyatelekeza maeneo yao na kuyaacha yakiwa magofu kinyume na masharti ya umiliki. Agizo hilo limetolewa na timu ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliyofanya ziara ya ukaguzi katika maeneo husika ikiongozwa na kamishna wa ardhi mkoa wa Mbeya Sabumi Mwaipopo. Amesema serikali haitasita kuyarejesha maeneo hayo endapo wamiliki watashindwa kuyaendeleza kama dhumuni yaliyokusudiwa.
Mradi huu unahusisha ulazaji wa bomba la kusukuma maji na kusambaza maji zenye kipimo cha inchi 1.5 hadi inchi 8 kwa urefu wa kilomita 14.64. Pia inahusisha ujenzi wa tanki la mita za ujazo lita 500,000, mnara wa mita 200 kwenda juu, ujenzi wa kituo cha kupokea na kusukuma maji ambayo ni booster station chenye mita za ujazo 125, yani lita 125,000, kufunga umeme wa njia kuu yani high tension, kununua na kufunga pampu yenye uwezo wa kusukuma lita 100,000 kwa saa katika mwinuko wa mita 150, lakini pia na ujenzi wa vizimba 12 vya kuchotea maji. Mpaka kufikia tarehe ya leo, kilomita 14.49 za bomba zimelazwa ardhini na kufukiwa, pampu yenye uwezo wa mita za ujazo 100,000 katika mwinuko wa mita 150 na transformer zimepokelewa na zimefungwa. Gharama halisi ya mradi huu ni bilioni 2.234, hii ikihusisha pamoja na VAT. Kukamilika kwa mradi wa maji Msumi kunaenda kunufaisha wakazi wapatao 47,862 kutoka maeneo ya Msumi A, Msumi B na Msumi C ambao wako ndani ya mtaa wa Msumi, kata ya Mbezi.
Nimpongeze sana mkurugenzi wa maji Bwana Bwire na timu yake, wanafanya kazi nzuri sana, sababu kero ya maji ni kero kubwa sana, lakini kadri muda unavyokwenda changamoto za maji zinaendelea kupungua. Msumi Tulikuwa tulali kila wakati simu simu simu, lakini changamoto hii inaenda kuisha. Ni vizuri wananchi waliozunguka mradi wawe sehemu ya kutunza mradi, kwa sababu hayo maji yalikuwa yanapigiwa kelele, matatizo yao ya maji yanaenda kuisha. Tutahakikisha tunasimamia serikali ipasavyo kuhakikisha haya maji yanapatikana kwa wakati, na naomba mkimbie usiku na mchana kuhakikisha hii hali inakwisha.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana DAWASA kwa mradi mkubwa mliofanya. Kwa hiyo naamini kwenye huu mradi pia utasaidia kupunguza kero kubwa sana ya maji kwa upande wa Msumi, lakini pia kero kubwa ya maji upande wa Tegeta na upande wa maeneo ya Posoa Posoa. Mmetueleza vizuri jinsi distribution itavyokuwa inafanyika na watu watakuwa wanapata maji kirahisi. Niwashukuru sana pia kwa niaba ya halmashauri pia kwa kuweza kutekeleza huu mradi vizuri, na tunategemea kwamba tutakuwa tumepunguza kero ya maji kwa kiwango kikubwa sana.
Mradi kama huu ni inawezekana ikaonekana kama hadithi, lakini ndio uhalisia huo. Sasa Msumi, kero ya maji bye bye. Na kwa kauli mbiu ile ya waziri wetu wa maji ndugu yetu Jumaa Aweso anasema sasa Msumi maji mwamwama.
Serikali imesema kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la abiria pamoja na miundombinu yake katika uwanja wa ndege wa Mwanza inaendelea, huku taarifa za awali ikiwa tayari imekamilika na kuwasilishwa kwa ajili ya maboresho. Akizungumza na waandishi wa habari leo Februari 26 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa mradi huo unalenga kumaliza kero ya muda mrefu wa miundombinu ya abiria katika uwanja huo.
Naomba ifahamike kuwa serikali inaitazama sekta hii kama moja ya sekta za kimkakati ambazo zinachangia katika mageuzi makubwa ya kiuchumi. Nyote mnafahamu mwezi Julai mwaka 2026 tutaanza utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Dira ambayo ndani yake imebeba maono makubwa, imebeba matarajio na matamanio makubwa ya kujenga uchumi wenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Yaani tunakwenda kujenga uchumi utakaokuwa zaidi ya mara 10 ya uchumi tulionao sasa, ambao una thamani ya dola za Marekani bilioni 81.5. Ni uchumi ambao utaongeza pato la Mtanzania kutoka dola za Marekani 1343 za sasa kwenda dola za Marekani 7,000 ifikapo mwaka 2050. Na hiyo ni pato la mwaka. Wakati huo tunategemea kwamba nchi yetu itakuwa na Watanzania zaidi ya milioni 120. Kwa sasa hivi tuko kama milioni 65. Kwa hiyo tutakuwa karibu mara mbili. Kwa hiyo tunakwenda kujenga uchumi mkubwa. Sasa serikali kwa kutambua hili imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya usafiri na usafirishaji kupitia anga, maji na barabara. Tukianza na usafiri wa anga, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022-23 hadi 23-24, serikali imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika viwanja vya ndege yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 1 na bilioni 154 inayolenga kuongeza uwezo wa viwanja vyetu vya ndege kuhudumia ndege na abiria pamoja na mizigo, lakini pia kuboresha usalama, ulinzi na uwezeshaji katika viwanja hivyo. Baadhi ya miradi inayotekelezwa imekamilika kwa 100% na mingine ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Naomba nitaje baadhi michache katika viwanja vya ndege. Tunao uwanja wa ndege wa Arusha. Uwanja huu unatekeleza mradi mkubwa wa kuongeza taa, uwekaji kwanza wa taa na za kuongezea ndege ambao unagharimiwa na serikali, pamoja na ujenzi wa kituo cha umeme kwa gharama ya shilingi bilioni 10 na milioni 472. Mradi huu mpaka sasa umefika 25% ya utekelezaji. Ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja huu umekwisha kamilika, unatumika vizuri, na mimi leo tu asubuhi nimepita katika uwanja ule. Tuna uwanja mzuri kabisa na unavutia watu wengi. Tunafanya pia uwekezaji katika uwanja wa ndege wa Moshi. Serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege inatekeleza mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Moshi ambao unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 14.14. Mradi huu unahusisha ukarabati wa barabara ya kuruka na kutua ndege kwa kiwango cha lami yenye urefu wa mita 1240, ujenzi wa barabara za kuingia uwanjani zenye urefu wa mita 455, ujenzi wa maegesho ya ndege, njia za kiunganishi kwa kiwango cha lami, pamoja na ujenzi wa barabara za mzunguko na uzio wa usalama wenye urefu wa kilomita 8. Huu mradi umeshafika 69%. Lakini pia katika uwanja wa ndege wa Mwanza Pamoja na kazi kubwa iliyofanyika hivi sasa, najua hii imekuwa ni kero ya muda mrefu. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa ujenzi wa jengo la abiria na miundombinu yake unaendelea, na taarifa ya awali imeshakamilika na sasa ipo katika maboresho. Lengo letu ni lazima tujenge jengo la abiria la kisasa Mwanza, kwa sababu ule ndio uwanja wetu mkubwa namba 2. Kama unataka kuangalia viwanja vyetu vikubwa vya kimataifa, ukiondoa Dar es Salaam, tunayo Kilimanjaro, tunao uwanja wetu wa Mwanza ambao sisi kama serikali tunauona uwanja huu kama uwanja wa kimkakati. Kwa hiyo jengo lile litajengwa. Najua abiria wanaotumia uwanja wa Mwanza wamekuwa na maombi ya muda mrefu. Kazi hii hatujaiacha, inaendelea na tutaikamilisha. Tunajenga uwanja wa ndege Serengeti. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege katika maeneo ya hifadhi, na huku mbele nitawaambia namna ambavyo sekta hii ya usafiri na usafirishaji ilivyoleta matokeo makubwa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo mamlaka ya viwanja vya ndege pia inafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika kiwanja cha kimataifa cha ndege Serengeti. Kazi hiyo itahusisha usanifu wa miundombinu ya kiwanja cha ndege, usanifu wa jengo la abiria, jengo la mizigo na mfumo wa taa za kuongozea ndege. Tunategemea kwamba tufanye kazi hii kwa ushirikiano na shirika letu la hifadhi ya jamii la PSSF, tuwe na kiwanja kizuri pale Serengeti kwa ajili ya kuongeza idadi ya watalii na kuvutia utalii zaidi katika nchi yetu. Lakini tunafanya kazi ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kyabajwa kule Kagera. Tumeshakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na muda wowote pia tutaanza kujenga miundombinu mbalimbali ya uwanja huu. Tunafanya kazi pia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato Dodoma.
Na mtazamaji wa SQF TV, sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kuchagua na kutazama taarifa hizi za habari siku ya leo. Ulikopo nami Pendo Golton, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika pale SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Zaidi ya yote, kambi ya upasuaji mdomo wazi unaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama kuanzia tarehe 23 Machi mpaka tarehe 27. Ukisikia taarifa hii usio mchoyo, mwambie na rafiki yako. Lakini pia huduma ya ambulance inapatikana kupitia 0800 750 392. Piga namba hizo bure kabisa na huduma hiyo itakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.